Sasa Allah anasema pindi nikimpa mtihani mja wangu kwa kuyakosa macho yake mawili, fasabara, na akasubiria juu ya huo upofu, kuna fadhila kubwa sana. Wakati mwingine Allah subhanahu wa ta'ala ana hikma kwenye kutoa mitihani yake. Waweza ukajiona wewe mwenye macho umefaidi sana kwa kuwa una macho. Naam, ni neema, lakini wallahi huenda yule aliyekosa macho yeye amependelewa kheri zaidi. Huwezi kuyajua hayo mpaka ukisoma hadithi kama hizi. Hebu tizama maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala katika alhadithi alqudusi. Fasabara, akasubiria huyu kipofu asiye na macho, awadhtuhu minhuma, nitambadilishia yeye kutokea kwenye macho hayo mawili aliyoyakosa. Awadhtuhu minhuma, nitambadilishia yeye kutokea kwenye macho hayo mawili aljanna, pepo, ndio itakuwa badali ya kuyakosa macho. Ameyakosa macho duniani, basi mimi Allah anasema nitampa yeye badali ya janna. Hebu niambie, kuna faida gani kubwa ya mja Muislamu mu'min kuliko kupata janna ya Allah? Hebu jalia, wa nasallallahu alafia, ikawa una macho mawili yanaona kweli kweli, tena yakasifiwa macho makali, kiona mbali, si ndio? Naona kweli kweli, ukifinya jicho moja ukitazama kama vile lenzi, utafikiri darubini, waona kule. Ukapata macho kama hayo makini kabisa, ukaishi nayo duniani, lakini akhira ukakosa janna, ukawa min ahli nar. Yale macho faida yake nini? Ikiwa katika maisha ya kudumu wewe ni mtu wa motoni, waliyadhu billah. Lakini mtu ameyakosa macho hapa katika maisha ya kupita, akayakosa macho akaishi kipofu, akiongozwa hapa na kule, Allah akaja akampa macho na janna katika maisha ya kudumu. Sisi tunaoona na hao vipofu wapi walio na faida? Lakini ukiangalia kwa haraka haraka unaweza usilione hili. Wa maa dhalik, pamoja na hayo wanachozungumza maulama, kumbe macho ni neema kubwa hata katika ulimwengu, na ndiyo maana wale walioyakosa macho wakafanya subira, ujira wao ni mkubwa kama hivi. Badali yake ni nini? Ni janna.